Mama Lucy Kibaki azikwa nyumbani kwake Nyeri, ibada ya mazishi ikihudhuriwa na maelfu ya watu wakiwemo wakuu wa serikali. Miili ya watu wengine watatu yapatikana Huruma katika shughuli ya uokozi inayoendelea, serikali ikibomoa majengo hatari. Viongozi kutoka magharibi mwa Kenya wataka ufumbuzi kuhusu kifo cha mwanabiashara Jacob Juma. Na katika makala ya Tembea Kenya tunaangazia kivutio cha Chebloch ambapo kuna wapiga mbizi mahiri.
Naam, karibu tena katika taarifa za KTN Leo Wikendi, ambapo pia twakualika wasiliane nasi katika Twitter @LoftyMatambo, @KTN News, @KTN Leo, #KTNLeoWikendi. Mama Lucy Kibaki amezikwa hii leo nyumbani kwake katika kaunti ya Nyeri, huku maelfu ya waombolezaji wakihudhuria ibada ya wafu. Rais Uhuru Kenyatta aliongoza ujumbe wa serikali ya Kenya sawa na Rais mstaafu wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete aliyesoma salamu za rambirambi kutoka kwa Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli. Wanenaji wakiwemo watoto wa Mama Lucy Kibaki katika familia yake na samahani, pamoja na Rais mstaafu Mwai Kibaki. Wanahabari Carol Nderi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wingu la simanzi lilikumba waombolezaji takriban 20,000 waliohudhuria ibada ya wafu ya Mama Lucy Muthoni Kibaki katika uwanja wa shule ya Othaya Approved katika eneo bunge la Othaya, kaunti ya Nyeri.
She was not only seen, we had to listen to her. She made it impossible for us to ignore her.
Mwanamke shupavu na ni mwanamke ambao ni muhimili muhimu katika maisha yako Mzee Mwai Kibaki.
Wanawe wanne Judy, Jimmy, David na Anthony waliopata fursa ya kumpa mamao mkono wa buriani walimiminia sifa kedekede kuwa alikuwa mzazi aliyojawa na upendo,
Taifa liwe na upendo,
lakini vile vile kudumisha nidhamu kali kabisa ili kuhakikisha kuwa wanawe hawangekuwa wana wapotevu.
She always stood by her husband. She defended her children, and she drew an absolute double red line when it came to her grandchildren.
I will always treasure the memories of the holidays we shared together in many places. Through you, we bonded together as family by spending quality time together.
Viongozi kutoka serikali vile vile walitoa rambirambi zao kwa Mama Lucy Muthoni na kusema alikuwa hatikisiki ovyo.
Tumempoteza mama wa taifa, mama ambayo alikuwa ni mama ambaye alikuwa anachunga maslahi ya wananchi wa kawaida wa jamhuri hii yetu ya Kenya.
Hata hivyo, viongozi kutoka upande wa upinzani hawakuhudhuria mazishi hayo licha ya kuhifadhiwa viti vyao kwenye jukwaa. Pengine jambo lingine lililoibua maswali ni mbona baadhi ya viongozi hawakutajwa, wakiwemo wabunge kutoka kaunti ya Nyeri na viongozi wengine kama magavana. Mama Lucy Muthoni Kibaki alikuwa mchapakazi aliyewatetea wanyonge na kuanzisha miradi ya ufanisi na ustawi nyumbani Othaya, Mukurweini na pembe nyinginezo za nchi. Baada ya ibada ya wafu, Mama Lucy alipumzishwa nyumbani kwake Kanyange, ambapo tu ni watu wachache kutoka familia na wageni mashuhuri waliokubaliwa kuingia mle kutokana na uhaba wa nafasi. Wakenya watamkosa Mama Lucy Muthoni Kibaki aliyefariki akiwa na umri wa miaka 82. Wanachomwombea ni kwamba Rabuka amlaze mahala pema peponi. Carol Nderi, KTN, Othaya, kaunti ya Nyeri.
Naam, tukisalia katika masala hayo ya tanzia, miili mingine minne imepatikana leo eneo la mkasa wa Huruma na kufikisha idadi ya waliofariki hadi 49, huku ubomozi wa makazi hatari ukiendelea. Kufikia sasa idadi ya watu waliokolewa ni 140 huku ya wasiojulikana waliko ikiwa 55. Aidha, mifugo zaidi wanaendelea kupatikana wakiwa hai, wakiwemo kuku, bata, na kufikia sasa saa 10 jioni hiyo ilikuwa imepatikana. Na wakazi wa majumba yaliyokaribiana na eneo la mkasa wanaendelea kuhama. Shughuli za kubomoa majumba 8 mtaani humo pia inaendelea.
They'll take it to Karen, where we have taken the rabbits, we have taken the turkey, we have taken the cocktail.
Viongozi kutoka magharibi mwa Kenya wamesema kwamba mfanyabiashara mashuhuri Jacob Juma aliyeuawa jana wanaendelea kutoa shutuma za kitendo hicho na mauaji hayo. Viongozi hao wakiwemo kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi sasa wanataka serikali kufanya uchunguzi wa kina na kuwajibikia swala hilo.
This government must tell us, are we going back to the era of assassinations by the roadside? Are we going back to the era where we'll have hired people to eliminate others? We don't want excuses. We want this government to come clean, investigate, and tell us clearly what was the reason behind Jacob Juma's death and who sponsored his elimination.
The death of Jacob Juma, if not interrogated by us lawyers, probably because of fear and cowardice, Jacob Juma will haunt us.
Na kwingineko, waathiriwa wa ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 2008 bado hawajapata haki. Mwanamke mmoja katika kitongoji duni cha Kibera anazidi kuishi kwa uchungu wa risasi alizopigwa wakati huo, kwani zingali mwilini mwake. Mwanahabari wetu Nick Wambua anaarifu kwa kina.
Mimi nilistuka tu, nimeanguka chini. Sikuwa nimejua ni nini ilinipiga. Kwa ajili tulikuwa na watu wengine, nilikuwa na chama ingine kwangu hapo. Hiyo siku ya 31st asubuhi. Ndio nasikia wakipiga kelele, wakituita Pamela, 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 tumenyamaza, Pamela, Pamela. Ni nini mbaya? Kufunja mlango walipata huyu mzee tayari ako amelala chini, bibi yake pia amelala chini, watoto pia wameingia chini ya kiti. Hao ndio wakapata sasa na bleed.
Miaka 8 tangu vita vya baada ya uchaguzi wa mwaka 2007, Pamela Ouko anaishi na risasi 3 mwilini mwake. Tulimpata nyumbani kwake Kibra.
Kazi siwezi fanya, siwezi andikwa, hata 10 lita yangu siwezi beba. Mi kazi yangu mtu kuniletea maji aniletee hapa ndio nikule. Uniambie nitafanyaje maisha yangu?
Amekuwa hivyo kwa siku nyingi. Mumewe alifariki katika ghasia hizo na kumwachia ujane.
Wakati mzee alikuwa anakuja kuniona hospitali, yeye aliuliwa kwa njia. Hayuko na watoto.
Japokuwa jirani yake David Odhiambo humsaidia, lakini yeye pia ni mwathiriwa wa risasi, japo alinusurika kifo lakini akapata ulemavu. Unaweza sema wale walikuwa wanapiga risasi Kibera ni askari ama ni raia tu wa kawaida?
Wale walikuja Kibera wakati hiyo walikuja kushoot, hata wanasema sio mimi, hao walikuwa wanasema tulikuja kushoot.
Mwenye alinipiga risasi alikuwa polisi. Alikuwa polisi. Because wakati alinipiga, wakati nilipelekwa hospitali, nyuma yangu waliua karibu watu 16.
Hili ndilo vazi alilokuwa amevaa wakati kisa hiki kilichokatiza ndoto za kuwatafutia wanawe, na sasa hawana uwezo wa kuhudhuria shule kutokana na ukosefu wa karo. Tamaa ya maisha imemwishia.
Nipatie watu wangu hata sumu akufe ama hata mimi nikufe ama hii pesa nitafanya nini? Nishakumbuka vitu mingi saa hii.
Nawasamea hao, lakini siwezi kusahau.
Wanadai kuwa polisi walihusika pakubwa katika mauaji ya Wakenya mtaani Kibra. Licha ya wao kuwajua wahusika, hakuna hatua iliyochukuliwa. Analoomba Pamela ni kuondolewa risasi hizi mwilini ili angalau waweze kuwatafutia wanawe. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.
Naam, bila shaka ni uchungu huo kuishi na risasi mwilini kwa miaka hiyo yote. Tukisonga mbele, mwaka jana zaidi ya watu 50 waliuawa kinyama katika eneo la Nadome kutokana na vita baina ya jamii za Pokot na Samburu. Mwaka mmoja baadaye, jamii hizo mbili kwa sasa zimezika uhasama huo katika kaburi la sahau na kuendelea katika uwiano miongoni mwao. Mwanahabari Victor Ogale anatuarifu zaidi kutoka kaunti ya Baringo.
Safari ya kuelekea Nadome, eneo bunge la Tiaty, kaunti ya Baringo, ni yenye vikwazo vingi kutokana na hali mbovu ya barabara.
Tunawasili katika kijiji cha Nadome mwendo wa saa 6 mchana na wakaaji wanaendelea na shughuli zao za kila siku. Eneo hili litakumbukwa kwa mauaji ya kinyama mwaka jana baina ya jamii za Turkana na Wapokot. Peter Nang'ole aliye na miaka 70 ni naibu wa chifu wa kata ya Katir. Nang'ole amesalia na kumbukumbu za tukio la mwaka jana ambapo nduguze wawili waliuawa kinyama kwenye mapigano hayo. Kwake yeye ameapa kuwa hawezi kuvuka mto Suguta kuelekea eneo la mauti kwani linaleta kumbukumbu za wenzake.
Mbeleni tulikuwa na mgorogoro na Pokot kati ya ile vita tu ya wizi ya ng'ombe ambaye tulikaa baada ya muda mrefu sana tumeweza kuafikiana na kusikizana na kukaa pamoja. Yes, otherwise kwa saa hizi tuko pamoja kama ndugu na dada. Yeah. Saa hizi tunakaa na Pokot Lomelo Trading Center ambaye shopping center ya kila mtu Turkana na Pokot yote ni hapo.
Hatua chache tunakutana na Loter Mokog akiwapeleka ng'ombe wake mtoni. Loter ni miongoni mwa wapiganaji wachache walionusurika kifo kwenye mapigano hayo, na sawia na Nang'ole hawezi kuvuka mto huu kwani anaamini kuwa italeta laana maishani mwake.
Hakuna mtu hata mmoja alishughulika Wapokot kwa Waturkana kuzika mtu wao, waliziacha vile na ziko zinatapakaa kule, wanaishi tu pembeni pembeni, lakini hawajaishi ile maboma walifahamiwa nayo.
Kijiji hiki cha Nasorot kwa wakati mmoja kilikuwa na watu, lakini kwa sasa ni pahame baada ya mapigano hayo. Tunaelezewa kuwa eneo hili ndilo lilikuwa na idadi ya juu zaidi ya walioathirika. Kwa sasa limesalia kama gofu tu.
Unajua wale watu waliuawa waliamua kuteremka chini, hakuna mwenye alibaki hapa tena.
Tayari serikali ya kaunti ya Turkana imo mbioni kukamilisha kituo cha polisi cha Kapedo ili kudumisha usalama eneo hilo na kusaidiana na vikosi vya maafisa wa usalama. Victor Ogale, KTN News, kaunti ya Turkana.
Naam, wanasema uoga ni adui mkubwa wa wewe kujitambua mtu aina gani. Na mnazungumzia Tembea Kenya, ambapo hii leo tunaangazia mto Chebloch, ambapo kuna wapigaji mbizi vijana wadogo tu barobaro ambao wanazama chini kwa kina kirefu kabisa, hali ya hatari, ili kuweza kujizolea riziki za kila siku. Elvis Kosgei atakuwa anakuletea makala ya Tembea Kenya, lakini kwa sasa na meza mate kidogo, taarifa ni nyingi hapa katika KTN Leo Wikendi, usiende mbali. Kujizolea riziki yao ya kila siku. Mwanahabari wetu Elvis Kosgei anasimulia alipotembelea mto huo wa Chebloch ambao upo mpakani mwa kaunti ya Baringo na Elgeyo Marakwet. Hebu tazama vimbwanga hivi.
Wanaporuka urefu wa uhai baina ya kuta miamba hii na mkondo wa maji, utadhani ni wavuvi wa pweza waliokutana mwambani. Bila uoga wanajitosa majini penye mamba na kila aina ya hatari, ambapo mtu anaweza kuruka karudi na jina la tatu la marehemu. Usilolijua, hii ni kazi kwa mabwana hawa kama kazi nyingine, huku kila mpita njia akilazimika kuwalipa kutokana na burudani yao ya kupima uhai wao. Wanaogelea na nguo zao za kuzaliwa, utadhani ni wanamaji wanaoandama maadui. Hata mjusi huyu alikubaliana na kauli zangu.
Hardship area ambapo pengine watu hawezi pata mapato kwa njia nyingine, ndio maana hao vijana wamejiingisha katika hii shughuli ambao wanarukia kwenye maji ambao alafu waweze kupata kitu kidogo kutoka wale watu ambao wamekuja kushuhudia. Kwa hivyo ni sehemu mzuri ambayo mtu anaweza tembea jionee maumbile ya Mungu na hao vijana ambao wamebobea katika kuogelea kwa maji.
Niliogopa sana nikiwa mama, nikaangalia nikasema, oh my God, hata msinioneshe. Niliona halfway. Kwa kweli kuna watoto huwa wanaruka hapa, hata nikauza wanaenda na wanatoka wakiwa hai, lakini leo nilitaka nijionee, ndio maana nikakuja hapa.
Urefu wa daraja hili ndio unaaminika kutoa mipaka baina ya kaunti ya Elgeyo Marakwet na hii kaunti ya Baringo. Aidha, chini yangu pana mto ambao unaaminika pakubwa kutumika na jamii hizi mbili ambazo zilikuwa zinahasimiana. Hata hivyo, mto huu wa Chebloch sasa unaaminika pakubwa kwamba umetoa suluhu ya kudumu, kwani jamii hizi mbili zinatangamana kwa kila hali. Ingine ni muhimu kutaja kwamba jamii ya Watuge na ya Wakeyo Walikuwa wakiibiana ng'ombe kwa kutumia mto huu, na kama anavyoarifu mzee huyu, wezi walikuwa wakishika mikia ya ng'ombe ili kuwavukisha upande wa pili.
Si umeona hapo ni kama mita 5 hivi. So you just force the cow to cross and but you have to hold the tail so that you cross together.
So unaruka na ng'ombe,
Naruka na ng'ombe ndio walikuwa wanafanya hivyo.
haiko hatari sana.
Si ilikuwa hatari. But sasa naye wizi ilikuwa hatari sana.
Hata hivyo, wanadaiwa kukomesha tofauti zao na kufanya tambiko lao litwalo Muma katika eneo hili, na wazee wa hizo pande mbili wapa kutoibiana ng'ombe tena.
Walifanya what we can call an oath between the Keiyos and Tugens. I think they understand they slaughtered a bull and they shared some parts, which is the liver and something. So they made a covenant not to attack each other. And up to today, that is the covenant that was handed over to us.
Vilevile tuliajabia kazi hii ya Mwenyezi Mungu almaarufu Viewpoint, huku mhandisi huyu akitupa mawili matatu hivi. Hali kadhalika watalii wanadaiwa kufurika katika maeneo haya ili kujivinjari na kujionea mandhari ya kupendeza.
Kwa wakati huu tuko na wageni wengi sana. Yaani tuseme kwanza watu wengi sana kutoka Western Kenya. Hata leo zaidi ya buses 5 10 sana sana kutoka West Kenya. Kwa sababu watu hawajaona milima na mabonde kama hii.
Ni eneo ambalo linadaiwa kutengenezwa na kuboreshwa kwa zaidi ya miongo mitatu. Kutokana na mandhari, mawe, milima na mabonde, basi eneo hili linadaiwa kufanya vyema kwa wanariadha ambao hufanya vizuri katika upeo wa kimataifa. Elvis Kosgei kwenye makala ya Tembea Kenya, KTN Leo Wikendi, katika kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Naam, asante sana Elvis. Amesema mabarobaro hao walikuwa wakijirusha kupiga mbizi na mavazi yao ya kuzaliwa. Wanasema kwa mwoga huenda kicheko na kwa shujaa huenda kilio, lakini usiogope, ukipata nafasi tembea Kenya. Tutachukua pumziko tena, usiende mbali, mambo bado ni mengi. Mshindi wa nishani ya shaba katika mashindano ya Olimpiki Thomas Longosiwa amenyakua ubingwa wa mbio za mita 5,000 na kuweka rekodi mpya katika mashindano ya askari wa magereza. Naye Alice Aprot akanyakua dhahabu katika mbio za mita 10,000 upande wa kinadada. Mashindano hayo yaliingia tamati hii leo huku wanariadha wakijiandaa kwa mashindano ya michuano zaidi. Abula Ahmed ana taarifa hiyo kwa kina.
Mashindano ya riadha kitaifa kwa askari wa magereza yametia nanga hii leo katika uwanja wa Nyayo, huku washindi wa mataji kadhaa barani Afrika na hata ulimwenguni wakijitosa uwanjani. Thomas Longosiwa ambaye alinyakua nishani ya shaba katika mashindano ya Olimpiki mwaka 2012 alidondosha upinzani mkali kutoka kwa Cornelius Kagongo na Peter Emase na kuchukua ubingwa wa mbio za mita 5,000 alipomaliza katika muda wa dakika 13 sekunde 30.3.
Nilikuwa nimerelax yenyewe nilikuwa nataka niangalie ile sprinting ambayo bado niko nayo, na kusema kweli ile sprint bado niko nayo.
Mbio za mita 10,000 upande wa kinadada zilijumuisha mshindi wa mbio za Paris Visiline Jepkesho na bingwa wa mashindano ya bara Afrika mwaka 2015 Alice Aprot. Jepkesho alishindwa kustahimili joto kali na akasalimu amri, huku Aprot akijizatiti na kushinda mbio hizo alipofika kwenye utepe baada ya dakika 31 sekunde 41.78. Pauline Wangui alimaliza wa pili, naye Pamela Cherotich akaridhika na nafasi ya tatu.
Ya Olympics si rahisi vile, lakini ningependa tu ni katika ile bidii yangu tu niwe mmoja wapo ya wale wataenda Olympic 10,000.
Timothy Cherotich alitimka mbio za mita 1500 akitumia muda wa dakika 3 sekunde 36.1 na kuweka rekodi mpya katika mashindano hayo. Isitoshe, muda huo ulimfanya ajikatie tiketi ya moja kwa moja hadi Olimpiki. Mark Bett na Matthew Kiptanui walichukua nafasi ya pili na ya tatu mtawalia. Baada ya kukamilika kwa mashindano ya askari wa magereza, macho yote hivi sasa yataelekezwa kwa mashindano ya mchujo wa kitaifa yatakayoandaliwa mwezi ujao ili kutafuta timu itakayoshiriki katika mashindano ya Olimpiki. Abula Ahmed, KTN Michezo, Nairobi.
Naam, kufikia hapo hatuna la ziada ila kufunga taarifa za KTN Leo Wikendi sehemu ya kwanza.
Kwa sasa, lakini kumbuka katika sehemu ya pili katika KTN News tuko na mahojiano ya Wako Wapi hii leo. Nimekudokezea tu hapo awali kwamba tunaye Ali Salim Manga aliyetikisa sana anga za wanahabari. Kufikia hapo sina la ziada, nasema asante sana, tukutane upande ule, uwe na jioni njema.